Jambo mpenzi mtazamaji, ikiwa ni matumaini yangu ubuheri wa afya siku hii ya leo. Karibu katika Shajara ya Pendo TV, nikiwa msomaji wako Job Simiyu. Karibu. Afisa mmoja wa polisi katika kituo cha polisi cha Kianyaga, kaunti ya Kirinyaga, aliaga dunia katika ajali ya barabarani kwenye barabara ya Kutus Kianyaga. Kulingana na mkurugenzi wa uchunguzi wa kaunti ndogo ya Gichugu, Millicent Ochuka, ofisa huyo wa kike alikuwa akirejea kituoni mwendo wa saa 11 jioni ambapo gari lake lilipoteza mwelekeo na kubiringia mara kadhaa na kutua kwenye mtaro. Afisa huyo alikimbizwa katika hospitali ya eneo hilo baada ya kuvutwa nje ya gari, ila akatangazwa kufariki alipofika hospitalini. Wakazi wanaoishi kando ya barabara yenye shughuli nyingi ya Kianyaga kwenda Kutus wanataka kuwekewa alama za barabarani ili kukabiliana na ajali katika eneo hilo. Na kwingineko, naibu wa rais Rigathi Gachagua sasa anasema wabunge wanaopinga mswada wa fedha wa mwaka 2023 wasitarajie pesa zozote za miradi kama vile barabara katika maeneo bunge yao. Mbunge huyo ambaye alizungumza Jumapili wakati wa ibada ya kanisa huko Leshuta, kaunti ya Narok, alirejelea hafla ya harambee ya Jumamosi aliyohudhuria katika shule ya sekondari ya St. Charles Lwanga katika kaunti ya Kitui, ambapo mbunge wa Kitui wakati Makali Mulu alisema mswada huo unapaswa kupingwa au kuangushwa chini.
Ni uchochezi mtupu. Jana nilikuwa pale Kitui Central, mjumbe wa hapo Wiper akasimama kaongea mambo ya finance bill, akasema hata afadhali ahame Kenya, hata watagawanya Kenya mara mbili vile Raila amesema, kuliko walipe ushuru, kuliko walipe nini. Watu wakapiga makofi sana sana, makofi ilikuwa napigwa tunasikia tukiwa pale mbele. Akarudi tena hapo hapo baada ya kumaliza akasema, oh, naibu wa rais na kutuma kwa rais umwambie atusaidie barabara ya kutoka Kibwezi kwenda Mwingi. Makofi. Akarudi hapo akasema, oh, tuko na damu ya umma tunataka tujengewe. Makofi kapigwa. Tunataka pia rais atusaidie hii shule ya St. Charles Lwanga, atusaidie shule ya Kitui High School, atusaidie ya wasichana ya Mlango. Makofi kapigwa. Sasa nilipoamuka nikasema basi, nimesikia hii maneno mmesema nimwambie rais ya barabara, ya maji na mambo ya shule, nitafikisha report. Wakapiga makofi sana ya kwamba nitafikisha report. Sasa nikauliza basi, nikimwambia rais hiyo, mnataka nimwambie pesa ya kufanya hiyo kazi yote mmepigia makofi itatoka wapi? Wakakimya. Sasa ile iko rais, hakuna shida na wananchi, ni viongozi wanadanganya wananchi.
Rigathi Gachagua anadai ya kwamba kuna uchochezi mwingi kuhusiana na mswada wa fedha na ya kwamba serikali inategemea mswada huo ili kuongeza mapato. Hivyo aliwarai wabunge wote kuweza kuunga mkono.
Sasa nikitoka hapo tukienda kutafuta chakula, watu wakasema hatukuwa tunajua hii barabara tunauliza na hii maji itatoka kwa kodi. Hii waheshimiwa bado wabia sisi. Sasa nikaambia sisi hatuna namna ingine, ni hiyo. So nyinyi kama mbunge wenu wanasema watu wasilipe kodi, asiulize barabara kwa sababu itatoka wapi. Wengine wenye kuchochea ni watu marafiki yangu ya magazeti hawa.
Na tukivuka boda katika kaunti ya Pokot ni kwamba hali ya wasiwasi imetanda katika kijiji cha Kamurio kufuatia shambulio la watu wanaoshukiwa kuwa jambazi Jumamosi jioni na kuwaacha watoto wawili na majeraha ya risasi. Wavulana hao wenye umri wa miaka 10 na 15 waliokuwa sehemu ya timu ya watu watano waliokuwa wakichunga ng'ombe kwenye uwanja wa wazi wakati majambazi hao waliokuwa na silaha walifyatua risasi.
Wale wengine wakatoroka wenye walikuwa wamekuwa wakubwa kidogo, alafu wale wadogo wakabaki. Kufika sehemu fulani karibu na mtoni, wakawapiga marisasi.
Nina uchungu sana kama kiongozi wa Pokot. Tunawaambia, tunakashifu hiyo vitu ambao wanatufanyia huko.
Mnamo Februari mwaka huu, serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani na Utawala wa Kitaifa ilianzisha operesheni ya mashirika mengi ya usalama katika kaunti za Baringo, Samburu, Laikipia, Turkana, Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet. Wenyeji wa Pokot Magharibi hata hivyo wanadai kuwa operesheni hiyo bado haijazaa matunda, kwani mashambulizi ya majambazi bado yanazidi kushuhudiwa.
Wanapokuja wakipata mtu yeyote ati wamuue na wapeleke hata kama kuna kiatu, ili waende waonyeshe wale wengine kwamba tumemaliza hao watu.
Kuna drones ile inapita juu, inatembea. Hii drones inafanya nini kama iwezi kulocate au wavamizi wa kuchukua ng'ombe ya watu? Hiyo drones inafanya nini? Hii operation inaendelea ni ya nini?
Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Pokot ya Kati Nelson Omwenga alifichua kuwa maafisa kufikia sasa wamepata ng'ombe 100, akaongeza kuwa maafisa zaidi wametumwa kurejesha utulivu katika eneo lililoathiriwa. Kwingineko, Rais William Ruto ametaja mzozo wa umma kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2023 kuwa ni ya kujidai. Akizungumza Jumapili wakati wa ibada ya kanisa huko Leshuta, kaunti ya Narok, rais alisema viongozi washirika wa Azimio la Umoja wanaopinga mswada huo wanafanya hivyo kwa sababu tu wako katika upinzani. Kwa maoni yake Rais Ruto, kila kiongozi anakubali kwamba ushuru wa nyumba uliopendekezwa katika mswada wa fedha wa mwaka 2023 ni nzuri kwa nchi na ya kwamba binafsi anasubiri kuona wabunge ama mbunge yeyote ambaye atapinga mswada huo.
Ya kwamba kila mjumbe ajulikane amepiga kura wapi. Mimi nangojea mbunge mwenye anaenda kupiga kura ati kupinga mpango ya serikali kuwapatia hawa vijana ambao waliwapigia kura ati ajira. I am waiting for the members of parliament who will go and vote against the plan to give these young people, majority of them, they are voters. I am waiting for them to go and vote against the employment of these young people. I am waiting for members of parliament to go and vote against housing that would give these people a chance to own a decent home with 5% mortgage when you yourself as a leader is getting a mortgage because of the taxes paid by the people of Kenya of 3%. Mimi nangojea wale wabunge watakuwa kule bunge, ni tuwaone kwa macho kwamba wao wanapinga ati ajira ya hawa vijana.
Na kwa habari hizo na zingine nyingi tutakuwa tukikupasha. Endelea kutizama Pendo TV, furaha kwa jamii. Msomaji wako nimekuwa Job Simiyu, usiguze hicho kidude.